Ndio alienda, alikuwa ameshaenda kusalimia baba mbinguni. Hiyo ndio alienda hiyo day. Leo ndio wameona wakuja watudanganya ati amekufa leo. Juu hii serikali imeishi kuwa ya uongo na uongo. Hizo ndio vitu zenye wako nazo kwa hii serikali. Hakunanga ukweli yenye wanaweza ongea. Instead wakuja waseme mtu alikufa kitambo, waseme ni Wednesday, wanakuja kusema Friday. Na mtu alishakufa kitambo. Ni venye tu walikuwa wamemweka kwa hiyo supporting life machine. Hiyo ndio kitu yenye walikuwa wamefanya. Kwa hivyo Chebukati, tusemeni alienda mapema. Chebukati alikuwa ameshaenda kutangulia kuvisit baba binguni. Akina nani wakamkaribisha, wakamwambia aenda kwa shetani. Hiyo ndio kitu yenye walimwambia akina Rex. Juu ni mtu mwenye amesumbua Kenya. Sasa hizo ndio vitu zenye tunasema watu wenye wametusumbua, Mungu hajawahi lala Ruai ama Kayole. Kuna watu wengine tunataka hapa hivi wakianzishwa, waanzie kuenda sasa, wakiendanga. Waanze kupumzika. Mimi hata naomba hao watu waanzie tu kupumzika hii wiki inakuja. One by one. Waanze wakiendanga. Jua watu, kuna watu wako na ukabila, kuna watu wanadanganyana, kuna mtu anaanguka AU, akuje tena afanye watu wakufe. Tumechoka.
Nani huyo?
Tumechoka na hizi mambo za watu.
Kama
Tumechoka za mambo za hao watu.
umeguza mbaya. Hapo na umeguza mbaya.
Jua hao watu wanafanyanga vitu zetu zinapotea.
Chebukati hakufanya nani? Kibaki hakufanya watu wakufe. Uhuru hakufanya watu wakufe. Hebu toka hapa bwana.
Juu hii maisha imekuwa kitu ingine mbaya sana.
Tafadhali, wacha kuchokoza watu roho hapa. Hebu toka hapa tafadhali. Toka hapa.
Maisha yao watu, hii maisha imekuwa mambo ingine.
Wewe unakale, wewe toka hapa.
Juu hapa hivi, angalieni penye nation iko.
Unaongea mambo gani hapa?
Hebu angalieni nation kwenye iko.
Kibaki watu wakukufa, Uhuru Kenyatta watu wakukufa.
Angalia penye nation iko.
Ati hiyo mnataka juu, enda ukae kwa plot yenu huko. Kuja kugota gota hapa.
Umesikia hapa hivi nation penye iko.
Enda ulale kwa plot ya mama.
Ukisikia hao watu wenye wamebaki, unaona watu wenye wamebaki penye wako, tuachaneni kusumbua.
Tuko serious hapa ni Kenya sasa hivi. Hatutaki utoto. Hebu leta microphone.
Wewe ngoja nimalize kuongea.
Nakupiga mbaya sasa hivi. Toka. Ati unagoja nini? Enda kwa ploti.
Wacha kusumbua wewe nawe.
Mimi kama mtu naitwa Kagikuyu.
Unajua unaongea mambo inatuuma.
Mimi kama Kagikuyu.
Watoto wetu wamekufa juu yenu.
Mimi kama Kagikuyu, ukiangalia penye nation imefika. Mimi ni kusema,
Bado unakuja kung'eke ng'eke hapa.
mimi kitu yenye mimi nasema kama mtu wa Kagikuyu, mimi kitu yenye naongea ni high time hao watu wenye wameamua kutusumbua.
Serikali ni baba mashini. Kagekuyu gani?
Juu God, life penye imefika, penye life imefika, ya watu watuondokee.
Hata kwenye mtu akienda kutafuta kazi, kumbe wezi wanakuibia mpaka underwear na nini na ni mtu wa mjengo.
God penye umefika, hao watu watuondokee, hao ndio wamefanya corruption. Hii Kenya imekuwa zaidi. Corruption imekuwa ikitusumbua.
Kuna kitu mtatutendea yangu.
Na ndio vitu zenye tunasema maisha imekuja imekuwa ngumu.
Tutaikula kwa viusasa. Tutaiona kwa viusasa.
Angalia the hard penye life imefika. Life ya penye hard imefika saa hizi. Maisha imekuwa ngumu. Na ni ukweli venye hapa hivi kama walikuwa wanasema.
Watu
Life imekuwa ngumu. Angalia kununua unga saa hizi imekuwa ni ngumu.
hakuna venye utatuconvince. Hiyo imeenda ikiendanga.
Labda mtu mwenye anakuja kuongea hapa ati sijui ana support mtu, yeye hajui penye maisha iko. Yeye hajui uchumi ya mtu penye iko.
Sali support Kibaki. Sali support Kibaki.
Yeye hajui uchumi penye iko huyo mtu.
Sali support Kibaki.
Uchumi hajui penye iko.
Unataka support wewe.
Huyu mtu kitu yenye anataka kwa maisha yake, yeye ni akipata mbao, yeye akipata tu mbao, aende akunywe pombe.
Wewe peleka ujinga yako huko. Peleka masani yako hata wewe unyolewa kipara.
Hiyo ndio kitu yenye ako nayo. Hakuna kitu kingine anafikiria penye maisha iko.
Mimi nimetravel na place zingine. Sina baba, sina mama.
Hajui penye maisha iko.
Na niko msituni. Hata nashindwa niambia nini hapa.
Hajui maisha ingine penye iko.
Asma, Asma, mashi mashi.
Because hii life mkiangalia nyinyi, hao watu wanaumiza hii Kenya, wameleta ukabila, imekuwa hii Kenya ukabila kila siku.
Unajua watu
Saizi hakuna penye Mkenya, hakuna penye Mkikuyu anaweza simama ationgee na Mjaka. Wanaleta tribalism. Na ndio tunasema viongozi kama hao watuondokee. Mimi naomba tu kwa Mungu kila siku na mchana, viongozi kama hao wakufe tu, wafuate Chebukati kwenye hapo. Kwenye Chebukati amewekwa kwa hiyo fridge. Because maisha haiwezi fika penye iko juu yao watu.
ukiona Gachagua amefukuzwa, si utumie akili yako. Ambia watoto wako maploti, si watumie akili yao.
Watulie maisha penye imefika. Life imekuwa hard penye hao watu
Ama wana bulangata.
Life imefika imekuwa hard juu yao. Hatutaijifinyilia tena kwa kona tukose kuongea ukweli. Tutaishi kuongea ukweli. Na mimi kitu yenye tunaombanga ni kwa Mungu, hao watu watuondokee, wakufe tu. Hata mazishi yao tusikie inatangazwa kesho.
Tunasema baba akufe. Si ulisema ile siku. Sasa shosho yako natakufa kesho.
Watangazwe tu.
Nyinyi ndio next.
Watangazwe tu. Juu maisha penye imefika, maisha imekuwa ni ngumu.
Kwanza wasafiri one by one, wale wa ploti, wale wa iba wa shamba, ndio next next next, wale piga kura.
Hakuna penye tutafika tukuwe tunasumbuliwa. Hatutaifika tusumbuliwe na tribe kadhati.
Naona wanakwangwa Lang'ata hata naona maploti hapa.
Leo ni Mkikuyu anatusumbua, kesho ni Mkalenjin anasumbua, Mjaka ndio anasumbua. Tumechoka na ujinga kama hiyo.
Yes, matter serious.
Wachaneni tutokee, tujue God yeye ndio kila kitu.
God tukimwomba atatuwekea viongozi wazuri. Na ameanza kuzima one by one. Ameanza kuwazima wenye wanatuletea corruption. Ameshazima na nani? Chebukati. Na ataanza kuzima wengine.
Saliwapea pasa ama.
Ataanza kuzima watu wengine hivyo kwa hivyo. Sasa wachaneni niingie another next to another level. Hii Mount Kenya, wachaneni kuongelea Mount Kenya venye mnaiongelea hivi.
Wewe Mount Kenya kwanza ni wakora.
Mount Kenya kila siku mimi naona inapigwa vita, inapigwa vita venye ifai.
Na simuende muipenzi. Simuende muliweka CCTV.
Inatumwa kutumwa venye ifai.
Ah ah. Huyu mtu siwezi nini na yeye.
Mimi naona Ruto penye imefika, Ruto imefika, unaamua.
Anaongea vitu zingine ni kama hajaona, yeye anakaa tu hapa.
Ruto imeamua.
Mimi nimetembea mpaka huko ni wa kabila huko ndani. Kwanza ni mtoto wa kabila.
Ruto imekuwa umeamua kutumana Central mpaka George Koimburi akuwe anashikwa.
Mtoto wa mkabila atigoza kigoza.
George Koimburi ni mtu mwenye anajua anatetea mraia.
Bado watuambia goza kigoza. Unajua Sheng?
George Koimburi anatetea mraia venye iko.
Unajua Sheng? Unajua Sheng zile za mahombo?
George Koimburi anatetea mraia.
Wewe
George Koimburi anatetea mraia penye imefika, lakini hata kesi yake ikipelekwa kotini na alishatoa ganji zake akalipana, bado juu tena alirudi kwa hiyo kotini tena, bado CID inaendelea kumfuata. George Koimburi alikufanyia makosa gani Ruto? Tunataka tu kujua George Koimburi alikuguza wapi? George Koimburi alikuguza wapi Ruto? Ndio uamue kumkimbiza hivyo kila siku mpaka kotini unatumana CID wamkimbize.
si ni mtu wako. Unaingiza mbona usemi Raila Amolo Odinga? Mbona usemi Raila?
George Koimburi anakimbizwa mpaka kwa CID.
Mbona usemi hata babu hapa? Unasema tu kwa lugha yako, wewe toka hapa.
Hakuna kitu yoyote. Yeye aliongea ukweli ya pesa zenye ulienda kupakana huko AU.
Sasa kwa
Yeye aliongea ukweli yenye inafaa. Wewe ulienda kupatiana hongo kwa mapresident wenye wako AU. Hizo ndio vitu zenye ulifanya. Ndio umefanya mpaka George Koimburi akaongea ukweli kitu yenye inafaa. Ukaamua kuangusha George Koimburi.
wewe ulikuwa ukipeana.
George Koimburi akaanguka.
Ulikuwa ukipeana.
Sasa mimi sinanga
Umetoka kwa mpigo zako huko na kuja hapa. Hii ni kitu serious. Sio kitu kushika hapo ndio onekane. Kuna mambo ya siasa inakuwa serious. Wewe.
Unasikia?
Mi nauliza swali hivi kuliko hii swali huyu jamaa na ana concentrate about AU vile pesa ilipelekwa huko. Ya kwanza mi namuuliza kama ulikuwa tu
Sikiza, ngoja. Saizi wanaongelea kitu. Saidi ni Chebukati. Mambo ya hiyo imeisha.
sasa yeye ndiye ameleta
mimi naongea.
Ni sawa, acha wamalize.
sasa.
Hiyo AU tulimaliza.
Sasa kama iliisha.
Waongee, wewe uliza.
Fanya hivi, pia huyu, acha huyu aongee.
Bwana nipatie niongee.
Wacha nimalizie.
Huyu anakuamilianga tu mic.
Sasa mimi kitu yenye nasema George Koimburi penye huko. George Koimburi, mtu aachane kukukimbiza hivyo.
Huyu
Ruto si mtu wa kukukimbiza. Wachana nao watu. Wachana nao watu George Koimburi.
sawa, toka huko.
We hii government kama ni hivyo endelea kuitwanishanga makosa penye imefika.
Sawa, imeisha.
Wachana nayo. Na uachane na mtu asikusumbue George Koimburi. Na Ruto achana nikuambie, utaangalia nini Sugoi. Na sikuogopi Ruto sasa. Ruto sitakuogopa. Hivyo venye umekuja umedanganyana hapa ati sijui nini na nini. Uongo yako tumechoka nao na sikuogopi kama nini Kagikuyu.